Kenya wanapojiandaa kwa uchaguzi wa hapo kesho. Matiang'i amewataka Wakenya kutoogopa lolote wanapoendelea na kazi zao na kutimiza haki yao ya kidemokrasia kuwachagua viongozi wanaowataka. Amesema serikali imeweka mikakati ya kutosha.
We have assured fellow Kenyans who live in this part of the country, and I would like to assure them again that we are ready to provide them with security. They will vote and they will participate in the electoral process, which is their right constitutionally. And it is our responsibility as government to facilitate them to do so. I'd also like to say that as we prepare to go and vote tomorrow, our message remains the same. We urge our fellow citizens to keep the peace, to basically exercise their constitutional right and responsibility peacefully, and to ensure that they not only turn up to vote, but they do so in a peaceful manner.
Aliyekuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani John Kerry amesema amefurahishwa na maandalizi yaliyofanywa.